Pale hata kabla sijajielezea, mzee anasema usiongee chochote, mimi naelewa matatizo yako yote. Basi nilivyofika jioni akasema maji hayo hapo, kaniki hiyo hapo, nenda kaoge mjukuu wangu uje nikupake dawa. Nikasema sawa mzee. Kweli kufika bafuni nikaoga, natoka nakuta mzee mashine yake ameiweka sijui mafuta gani, unaambiwa mashine inang'aa, alafu mashine imesimama hivi. Sasa nikashangaa mbona mzee tena ananikalia wazi? Nikaona sio kesi. Kidogo akaniambiaje, embu inama, inama mjukuu wangu hapo nikupake dawa. Mimi nafuata masharti ya mtaalamu, inabidi niiname, napiga magoti, nikapiga magoti. Naona mzee tena anataka kuingiza. Nikamwambia babu, mbona sielewi tena hiyo dawa unataka kuingiza huku inakuwaje? Akasema sikia, nyamaza nyamaza. Umeona hii dawa inabidi niingize niiweke huko ndani. Mimi matatizo yako nayaelewa. Kwa hiyo usipige kelele, ukipiga kelele ndo unakosea masharti. Nikasema sawa, wewe usijali. Mzee kweli katika kuingiza, naona mzee tena anaendelea. Nikamwambia babu vipi? Wewe tulia, wewe nuia. Wewe endelea kunuia matatizo yako. Basi mzee anashughulika, mimi naanza tena. Mama fulani asinkumbuke, ninapoenda nisahau, akwangu asikanyage, asikumbushe madeni. Mzee unaomba anaendelea.